Majina ninaitwa Mchungaji Moses, ni jirani wa huyu mtoto aliyekuwa amepotea na baadaye akawa amepatikana akiwa amekufa. Na hapa tulipo ndipo kwenye eneo ambako alikopatikana mtoto baada ya muda mrefu kuwa anatafutwa, na inasemekana sasa mtoto aliyekuwa huyo mtoto alikutana na mtoto mdogo kibinti binti hivi kidogo, ndo kikamleta mpaka kwenye hili eneo. Ile binti alidai anakuja kulima, akaja naye mpaka kwenye hili eneo. So wakati wanatafuta ndipo walipogundua ile asubuhi sasa, ndipo walipogundua kwamba yuko kwenye hii nyumba ambayo ni hii hapa. Na walipogundua kwamba yuko hapa sasa, ndo majirani tukaanza kujulishwa na kufika kwenye eneo la tukio. Na eneo alilokuwa analima ni kaeneo kidogo alikoonesha kwamba alikuwa analima, ambako kako hapa pembezoni kidogo. Kwa hiyo hapa hapa ndipo penyewe kabisa ambapo hili tukio limetokea. Nyumba ni hii hapa. Hii hapa nyumba ambayo ina geti ya bati ndiko alimokuwa, na walikuta geti imefunguliwa, ndo wakawa wameingia ndani moja kwa moja. Tulipoangalia dirishani sasa, baada ya kuja kama mashuhuda lakini kama majirani, tulipoangalia dirishani ndo tukakuta hivyo mtoto akiwa amekaa. Kwa mwanzoni hatukujua kama amekufa au hajafa, lakini baadaye sasa ndo udhibitisho wa polisi na nini, na baadaye ndo wakatuambia kwamba mtoto tayari amekufa.
Naitwa Sauda Omari Ali. Mimi nilikuwa nimeenda shule nikamwacha muda wa saa 5:30. Kaenda shule, narudi saa 7:30, nakuta Aisha hayupo. Alifa ananiambia hivi ameenda na mtoto wa jirani alikuwa anapalilia pale magugu. Sasa namuuliza huyo mtoto, nikamuuliza mtoto ameenda wapi? Akasema hivi nimeenda naye amenifuata mpaka kule kwa ile nyumba tulipotoa mwili wa mtoto wangu. Namuuliza ameenda wapi? Akasema ameelekea huku. Akasema kwa hiyo we ni mtu mzima, kwa nini unaenda na mtoto huyu? Kwa nini we unaona huyu mdogo, we ni mkubwa, kwa nini hujasema umrudishe nyumbani? Akanijibu hivi, mimi ni huku ni mgeni, mtoto ameelekea huku. Kwa hiyo na mimi huku sijui mazingira ya yoyote. Kwa hiyo hapo tukaanza kutafuta mpaka saa ngapi? Saa 7 za usiku. Saa 11 tukaamka tena tukaanza kutafuta. Tulipoanza kutafuta, kuna wanawake kama watatu hapa tulienda nao. Tulivyoenda nao tukasimama pale. Wakaanza wakasemaje? Wakasema hivi tuingie humo kwenye nyumba. Tulivyoingia humo kwenye nyumba, tunagonga hodi. Tunasikia kama watu wanaongea lakini hawaitiki. Tukapiga tena hodi, tunaingia. Tukaomba dua, tukamaliza kuomba dua, tukaingia mle kwenye tukafungua gate. Kuingia tunakuta mtoto wangu yuko mle. Ndio maana hapo tukapiga mayowe. Ya mtoto tumemkuta amekaa hivi kwenye ukuta, ameinama hivi. Tukaita Aisha, haitiki, Aisha, haitiki. Alikuwa magodoro 3 na meza. Kuna shuka jeupe pale mezani. Tukaita Aisha, Aisha, tukakuta nyumba imefungwa, haijafunguliwa. Ndio maana wananchi wakafika. Tulikuwa tunaenda kwenye nyumba ya jirani tunaulizia. Sasa sisi tulikuwa tunajua ni jirani, tunaenda kuulizia. Tukasema labda alivyokataa kuitika, acha tufanye. Tumekuta mlango umesogolezewa. Alafu umefunguliwa, yani umefunguliwa, kuna kanani kama ka upepo kanapita kama hapa. Umesogezewa kidogo. Na sisi tukapita tukasema labda wako huko ndani hawasikii. Baadaye tunakuta tunaangalia kwenye dirisha tunaona mtoto amekaa. Tulimkuta ameshafariki.